Moja nzuri sana. Niko na baby mama hapa, naona tunavyopendeza. Wivu mwache, sije mkatuloga. Usisahau kulike na comment, kusubscribe. Leo nakuja na mada moja. Mada hii inahusu mambo yetu yale yale, mambo ya chumbani, mambo ya kwichikwichi, mambo ya kuamsha amsha. Ujue binadamu uliokamilika, unaikula, unashiba, lazima mambo yetu kidogo nazingatia. Naona bibi mama yangu hapa ametulia, mtoto mzuri, vishavushavu. Mada hii ya leo tunazungumzia jinsi ya kumwandaa mtoto wa kike au mwanamke au mke wako, mpenzi wako. Kama mimi niko na mama yake hapa, mama la mama. Unamwandaa vipi mtoto wa kike? Inachotakiwa uwe na utayari kwanza wa kumwandaa vizuri sana. Unamweka vizuri mke wako chumbani, mnatulia. Unapotulia naye chumbani, unavua nguo zake taratibu vizuri sana, unamlaza mlalo wa chali, anaangalia juu. Vile akiangalia juu, wewe unaanza taratibu, unaanza kwenye unyayo, kwenye kidole cha unyayo huku chini huku, unapanda na ulimi wako mpaka juu, unakuja tena unaufikisha ulimi wako kwenye ulimi wake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili sasa, unacheza na eneo la kitovu, kitovu chake taratibu sana, yani vizuri, unacheza nalo ile eneo la kitovu, unalambalamba pale kwenye kitovu, unakuwa unashuka kama unashuka chini, unapanda na ulimi wako. Ulimi una kazi nyingi sana, unashuka taratibu kama hivi, unakuwa unautumia ulimi wako vizuri. Anajua bibi mama vitu ambavyo anavyovipata zile amsha amsha. Ukishashuka, jamani, kuna kitu kinaitwa kile kisimi. Kisimi kinahamsha, kinatia nyege. Yaani mwanamke akishikwa kile kama hajakatwa, lakini unaona wengine wanakeketwa, kama hajakeketwa ina maana kile kinaamsha nyege. Kile sasa unacheza nacho taratibu sana, yani taratibu unachezea. Yani tena ingekuwa vizuri sana ukiwa unacheza na ulimi. Si mpenzi wako, lakini uchafu weka pembeni baadaye. Umeona? Unacheza nacho taratibu na ulimi. Kama unashindwa, moyo huo una. Mimi moyo huo ninao. Nacheza nao vizuri sana, tuna ulimi wangu. Una kazi nyingi. Unatumia kidole. Hichi kidole kama kawaida unakifanya kinakuwa na matemate kidogo, ili mradi pale pale pawe palaini. Ukicheza nacho utaona yale mazingira yale pameloa. Sasa pale pakiwa pameloa, ukiwa anaendelea kucheza unaona mtu anahangaika. Mara kiuno anakata huko, mara anatoka huko anaingia huko, anatoka huko anaingia huko. Ujue hapo mambo yanakuwa yako mukide. Wewe unachotakiwa sasa, taratibu taratibu taratibu, unaingiza na kidole chako hichi cha kati, ambacho watu wengi sana huwa kidole cha kati tunaonyeshanaga, lakini hichi kina kazi yake. Ukishaona pale mazingira yameloa, unaingiza kidole cha kati taratibu, unakuwa unakiingiza taratibu, yani taratibu taratibu, kwa unaingiza taratibu mpaka inafika hatua kama nusu, unaacha kidogo. Utaona huko anahangaika hangaika. Babu, ukitoka hapo ujue hali inakuwa hali iko mukide, unaingia kama kawaida hapo, mnaelewa. Unatia vikito vikitoni kati, we imeisha. Hii dakika ngapi?
Tulia kwanza Gabu jamani.
Kama nikusaidie kuongea.
Nisaidie.
Msanii huyu ataweza kweli kumeza hata script maneno?
Kama mimi hapa huwa namwandaa kisaikolojia. Cha kwanza yani huwa napenda sometime kunyonya koni, yani huwa hivyo. Sipendi ile unamkuta mwanaume sometime hujamweka kisaikolojia. Sisi kama wanawake unatakiwa kwanza mwanaume unamweka kisaikolojia, anakuelewa ni kitu gani unachokifanya, na yeye pia pale panakuwa na amsha amsha. Kama hapa niko na mzee baba unavyomuona hivi, lazima nimwandae kisaikolojia. Yaani cha kwanza kabisa nikianza naanza kunyonya koni. Pia napenda kushikwa sehemu zangu kama hivi sehemu za kifua. I think yeye mwenyewe napenda kushikashika midevu kama hivi unavyoona.
Shika.
Kwa ndio hivyo ndugu zangu, kwa tuwe tunaandaa wanaume kisaikolojia zaidi, maisha yatakuwa mazuri. So unakutana na mwanaume, yani wewe ni basi tu twende, sio hivyo, hainogi. Yani takiwa unamwandaa kisaikolojia, mnakuwa mko wote sawa, mshamsha wote hivyo, inapendeza zaidi kwa wanawake wote. Ndio ninachowashauri ndugu zangu, asanteni.
Kulike, kucomment na kusubscribe. Nawapenda sana na mtazidi kupata vitu vizuri sana.
I love you.
Wake za watu njoeni.